Kesho mnakwenda kwenye mchezo wenu wa kwanza wa shindano la kwanza la ngao ya jamii dhidi ya wapinzani wenu wakubwa Yanga Princess. Mnakwenda namna gani kwenye mchezo wa hapo kesho katika eneo la ufundi?
Kwanza tunasema tunashukuru Mungu kwa maana ya kuwapongeza TFF na wadau wote wa mpira kwa wanawake kuweka hii ngao ya jamii au ngao ya hisani. Ni jambo jema kwa maana kuonesha kila hatua siku zinavyokwenda mpira wa kike unasonga mbele. Kikubwa maandalizi yetu yamekwenda vizuri kwa maana tuna takribani mwezi na siku kadhaa hivi kwa ajili ya mashindano haya au kwa ajili ya msimu huu mpya. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho tumejiandaa vizuri kuweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika. Kwetu sisi naamini au katika kauli inayosema kwamba nyota njema huonekana asubuhi. Kwa maana sisi katika mashindano hayo au katika tournament hii ya ufunguzi wa ligi ngao ya jamii tumejiandaa kwa kuweza kufanya vizuri na kuweza kuamsha sasa morali ya watu wa Simba, lakini vile vile kama unavyojua msimu uliopita Simba Queens hawakuwa mabingwa. Kwa maana pia ndo sehemu sasa kujiuliza au sehemu ya mwanzo wa kuangalia tunaelekea vipi katika mapambano ya kugombania kuweza kurudisha heshima ya Simba Queens.
Nafasi yenu mnaionaje kwenye mechi ya kesho dhidi ya wapinzani wenu na silaha zote ziko kamili?
Tunashukuru Mungu kama nilivyosema maandalizi yako vizuri. Kila timu inajiandaa katika nyanja zake na kila timu au mwalimu anaamini kile ambacho anakifundisha. Kile mwisho wa siku ni wachezaji. Kwa maana timu ya Simba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho na mechi zote ambazo zinafuata. Kwa maana tunachokitaka sisi ni kupata point 3. Kwa mengine ambayo yakitokea tutakubaliana nayo sababu ni matokeo ya mpira, lakini katika maandalizi yetu sisi hakuna ambaye anajiandaa kwa ajili ya kupigwa. Tunajiandaa kwa ajili ya kushinda, tunajiandaa kwa ajili ya kufanya vizuri kufikia malengo yetu katika msimu huu. Kwa mechi ya kesho itakuwa ni ngumu. Yanga ni wazuri, Yanga pia ni wakongwe katika ligi ya wanawake, Simba ni wazuri, ni wakongwe katika ligi ya wanawake. Kwa hiyo kubwa kesho ni wachezaji ambao watakaofuata mbinu ya mwalimu na kuifanyia kazi katika kesini wataibuka washindi. Lakini kwetu sisi tunaamini mechi ya kesho, wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba, wapenzi wa mpira wa wanawake waje kwa wingi uwanjani kuja kuangalia burudani itakayotolewa na Simba Queens.
Waje kuangalia burudani itakayotolewa na Simba Queens. Maswali? Yes.
Kocha, mara nyingi huwa mkicheza Simba Queens mkicheza na Yanga Queens mara nyingi huwa mnatoka sare. Katika mchezo huu unawaahidi nini mashabiki? Mtapia naenda mambo ya sare au mtapata alama tatu?
Kwa mara nyingi Simba wanaongoza mpaka hivi sasa toka hiyo ligi imeanzishwa wanawake, kwa maana tofauti tofauti, hiyo ni matokeo ambayo yanatokea, lakini kwa kusema kwa kuhesabu, maana Simba ana asilimia nyingi za kushinda dhidi ya mchezo huo. Kwa hiyo historia inakuwa inawekwa, inakuwa inakuwepo, lakini haifanyi kazi katika kitu ambacho kinakuja mbeleni. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mechi ya kesho.
Swali lingine?
Coach, kumekuwa na nyakati nzuri unakuwa na Simba Queen katika michezo kama Yanga Princess, umekuwa ukipata matokeo. Hii inakupa nguvu kiasi gani kuelekea kwenye shindano la Ngao ya Jamii, mara ya kwanza kucheza na Yanga ambayo msimu uliopita walibadilisha shilingi kuonekana ni timu kibonde mbele ya Simba Queen na kuelekea kwenye timu shindani baada ya sare michezo yote miwili?
Akubwa umeongea vizuri kwanza hapo kwamba kuna kitu kilikuwepo katika msimu wa nyuma, kwa maana Yanga hajawahi kutoa draw wala kufanya, maana ushindi wake ulikuwa draw kwa wakicheza na Simba. Lakini vile vile mpira tunasema unakuwa na mpira unaendelea, kwa sababu kila timu inakuwa inajifunza kutokana na makosa ambayo yanafanyika kila msimu, watu wanajiandaa, wanasajili. Kwa maana hiyo sasa ina maana pia Yanga wametengeneza vizuri, ndio maana hata msimu uliopita wamekuwa wametoa sare mara mbili kama sikosei. Kwa hiyo iliyopita tunasema amepita kwa sababu wachezaji walikuwepo, wengine hawakuwepo, walimu ni wengine na nini, lakini kwa sisi ambao tumefika na huo ubora ambao umeuzungumza hapo mwanzo ambao ulikuwa unatoka kwa Mgosi na sasa pia umeongezeka kwa mwalimu mwingine ambaye ni Juma Mgunda. Kwa maana unaonesha kwamba Simba ipo serious kiasi gani kwa uongozi, lakini vile vile benchi la ufundi lipo serious kiasi gani, lakini vile vile wachezaji waliokuwepo msimu huu ni wote hawa kuweza kurudisha heshima ya Simba Queens ambayo imepotea. Sio kwamba kuwafunga Yanga, hapana. Tunachofanya sisi ni kuweza kurudisha heshima ya Simba Queens, kuweza kuwa mabingwa katika nchi hii.
Kocha, mmefanikiwa kupata ubingwa kwenye msimu uliopita. Hii ni michuano mipya ambayo iko mbele yenu. Kipi ambacho mnawaahidi mashabiki kuelekea kwenye hii michuano, kwamba mnaweza mkaanza rasmi ule ukurasa mpya wa kampeni ya kurejesha ubingwa kupitia michuano hii ya Ngao ya Jamii?
Kama nilivyosema awali, kwa maana wanasema nyota njema huonekana mapema.
Msimu wa mwaka jana Simba Queens kuchukua ubingwa kwa tofauti ya pointi moja, kwa maana inaonyesha kwamba ligi ilikuwa ni ngumu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile na kwa sababu ilikuwa ngumu pia tunaamini timu ambayo imechukua ubingwa, lakini pia timu nyingine ambazo hazijachukua ubingwa, lakini timu nyingine ambazo zipo katika ligi zimeenda kujiandaa vizuri kuangalia mapungufu yao mwaka jana yalikuweje, ili mwaka huu pia waweze kufikia malengo yao. Kwa Simba mimi naamini kabisa kwamba tunasahau mwaka jana, msimu mwaka jana waliteleza kidogo, lakini tumelichukua hilo katika yale mazuri ambayo yalikuwepo na yale mapungufu ambayo yalikuwepo katika msimu uliopita tunafanyia kazi, kwa maana katika position za kusajili wachezaji, umeona benchi limebadilika. Kwa hiyo tunaamini kwa asilimia kubwa Simba inarudi katika heshima yake, kwa maana maandalizi yako vizuri, viongozi wana support vizuri. Kikubwa tu ni kuwapenda michezo, hasa hasa washabiki wa Simba na wanachama wake warudi, kwa sababu wanasema kuna kocha mkuu anasema boli litembee, kocha msaidizi anasema boli mboga mboga. Kwa maana ukishanganya vitu vitatu viwili na wachezaji hao ambao wanataka kuwakilisha hicho kitu wamepatikana, basi ndio ni shaka katika msimu.
Kwa tunasema boli tembee mboga mboga.
Yeah.
Swali lingine jamani, la mwisho kwa kocha, ametufilisi au sio?
Coach, umechukua timu ikiwa na ingizo jipya la wachezaji, lakini pia timu imemuondoa mfungaji bora wa timu yenu kwa maana ya Shikango. Ingizo jipya kwenu na ingizo lililotoka, nini kimeongezeka na nini kimepungua?
Anaweza kusema kwa maana nyie mje muangalie burudani na heshima ya Simba Queens, kwa sababu wachezaji waliotoka, na maana pia kipindi cha usajili kimekuwepo kutengeneza wachezaji wengine. Ukiangalia toka mwanzo wachezaji walioanza na Simba Queens wengi wametoka, kuna kina Singano, kuna kina Opa, wengi wametoka. Pia watu Shikango mwaka jana katoka. Kwa huenda pia aliyekuja msimu huu ni zaidi ya Shikango, kwa sababu Shikango pia alikuja baada ya kina Opa kutoka. Kwa hiyo tunaamini usajili ambao umefanyika ni kutokana na matakwa na kuangalia position, lakini kile ambacho kinahitajika kutufikisha sisi malengo yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu zote za ligi kuu zijiandae kufikisha malengo yao, lakini kwa Simba sidhani kama kutakuwa kuna mtu wa kumsimamisha kufikia malengo yake.
Asante. Tunakushana habari. Kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho, dabi dhidi ya Yanga Princess, kwa upande wenu wachezaji, ikiwa ni shindano la kwanza kufanyika la ngao ya jamii kwa wanawake Azam Complex kesho.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika mahali hapa salama. Cha pili, wachezaji wote wana hali nzuri na ambao walikuwa katika majukumu yao ya timu ya taifa wamejiunga na timu. Kwa hiyo wachezaji wote wapo kambini kwa sababu ya mashindano haya na tumejiandaa vizuri. Yale ambayo tumefundishwa katika uwanja wa mazoezi tutayaweka katika michezo ya kesho na kuyafanyia kazi ili tuweze kuitetea Simba yetu.
Swali? Sada, swali. Kama Sada ana swali, naamini wote hatuna maswali.
Violet, labda tutegemee kuona Simba ya namna gani kama ambavyo mwalimu alizungumza hapo, kuna ingizo jipya la mwalimu, nyie pia amerejea, ulikuwepo kwenye nyakati zote hizo za Mgosi na sasa amerejea tena. Nyinyi kama wachezaji, kuna mabadiliko gani ambayo pengine mnakwenda kutuonyesha sisi mashabiki katikati ya uwanja?
Kama mwalimu alivyoongea, mabadiliko yapo kwamba boli litembee.
Kundi ipigwe.
Mwingine? Basi tuko vizuri. Tukutane Azam Complex kesho.